Mwakilishi mwanamke wa hapa Nairobi Esther Passaris ametupilia mbali madai kwamba anatumika na serikali kupitisha mswada wa kudhibiti maandamano humu nchini. Hii ni baada ya mswada huo kuibua hisia kali kati ya Wakenya, wengi wao wakielezea kuwa sheria hiyo iwapo itapitishwa itakandamiza demokrasia. Passaris alizungumza kule Nakuru jijini alipohudhuria mkutano wa NGAAF alipokuwa ameandamana na viongozi wengine wa kike.
Hiyo bill nilianza October 18th, 2024. Saa ile tulimalizana na 20, hiyo saa ile waliingia Gen Z waliingia bunge wakavunja vunja vitu, ha? Maisha ya watu ikatishika, watu wengine wakakufa na wakapoteza maisha yao. Mi nikasema kweli tukiwa na maandamano kama ODM, saa ile tulisema baba ndio the people's president, hatukusema twende State House. Tulienda Uhuru Park tukamapisha baba kama president, hatukuenda State House. Saa ile tulikuwa na shida na IEBC, hatukuenda kuvunja IEBC, hatukuenda kufurusha watu kutoka IEBC. Tulipeleka hizo vitu ambazo zilikuwa hazitufurahishi kwa barua mpaka nje ya mlango ya IEBC. Saa hii kuna mawakili wengi sana sana, wakili wengi sana mpaka former judge ambao wako kwa upinzani, lakini hawana akili kama wakili. Na William Samoei Ruto, saa ile nilileta hii bill ambayo ni private members bill, hakujua, yeye mwenyewe ameisoma mtandao.